Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Magazetini ambapo ninakuletea uchambuzi wa magazeti yetu matatu kwa maana ya gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu naitwa Baraka Samson na ndiye nitakaye kupitisha katika magazeti yetu na kuangalia ni habari gani ambazo zimepewa kipaumbele katika siku ya leo ya Alhamis tarehe 12 Septemba mwaka 2019. Mkononi hapa nina magazeti matatu. Tukianza na gazeti la Thecitizen, huu ndio muonekano wake katika siku ya leo. Kama unavyoliona ndio muonekano wa gazeti la Thecitizen ambako utakutana nalo huko mitaani. Lakini pili, tuna gazeti la Mwananchi ambalo gazeti la Mwananchi lenyewe muonekano wake wa leo ni kama unavyoonekana hapa, mpenzi mtazamaji. Unaweza ukatazama na ndivyo utakavyokutana nalo huko mtaani katika siku ya leo. Lakini mwisho kabisa nina gazeti la Mwanaspoti ambapo nalo muonekano wake wa leo ni kama unavyoonekana hapa mbele, mpenzi mtazamaji. Huu ni muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Na tuanze kabisa leo, naanza na gazeti la Thecitizen. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Thecitizen kuna habari inasema mfumo mpya wa bodi ya mikopo ambao umeboreshwa unaenda kuwarahisishia wanufaika wa mikopo. Hii ni mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa hiyo mfumo mpya wa teknolojia ya bodi ya mikopo unaenda kuwarahisishia waombaji au wanufaika wa mikopo, ambapo sasa hivi waombaji hao wanaweza kuomba hata kwa njia ya simu kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo ni maboresho mapya ambayo yamefanywa na yanaenda kuzinduliwa na mfumo huu wa bodi ya mikopo ya elimu ya wanafunzi ya vyuo vikuu. Pembeni kuna taarifa inayosema pia kwamba sheria mpya kali dhidi inaenda kuwaongoza kuhusiana na warushaji wa ndege zisizo na rubani. Taarifa inasema tough new drones rules to come into effect within 4 months. Ni sheria mpya ambayo zinakuja kuletwa kuhusiana na kuregulate wanaorusha. Siku hizi kuna wale wanarushaga ndege zisizo na rubani kwa ajili ya kupiga picha harusi, picha za matukio mbalimbali kwa njia ya kurusha zile ndege ambazo hazina rubani. Sasa kuna sheria mpya ambayo inakuja ambayo ndio itaenda kuanza ndani ya miezi 4. Ndio habari ambayo iko katika gazeti la Thecitizen. Lakini pia kuna habari inasema Civil Society Body backs changes to NGO law. Civil Society Body backs changes to NGOs law. Hizi ni taasisi ama asasi za kiraia zimeunga mkono mabadiliko ya sheria ya asasi zisizo za kiserikali. Hii ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti la Thecitizen. Tukiachilia na hilo, tunakuja kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kama muonekano wake unavyoonekana hivi sasa, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema Nape January Ngeleja watajwa siasa za mwaka 2020. Ni kutokana na kitendo cha wabunge hao kuomba msamaha kwa rais. Nape January Ngeleja watajwa siasa za 2020 ni kutokana na kitendo cha wabunge hao kuomba msamaha kwa rais. Tumeona kulikuwa kuna mwendelezo wa matukio ya wabunge hao kwenda kumwomba msamaha Rais John Magufuli, na hivi karibuni Mheshimiwa Nape alionekana katika viwanja vya Ikulu akienda kumwomba msamaha Mheshimiwa Magufuli. Na kuna habari nyingine pia inasema Ruwaichi atabasamu, profesa auchambua ugonjwa uliomlaza. Ruwaichi atabasamu, profesa auchambua ugonjwa uliomlaza. Pili, kuna taarifa inayosema aliyewashtaki vigogo polisi akamatwa, ashtakiwa kwa makosa 15. Huyu bwana aliwashtaki polisi, vigogo polisi, lakini na yeye sasa amekamatwa na anashtakiwa kwa makosa 15. Ni habari ambayo iko katika gazeti pia la Mwananchi la siku ya leo. Pia kuna taarifa inasema shahidi asema hamjui aliyempiga risasi Aquilina. Kama unakumbuka, Aquilina ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma chuo cha NIT ambaye alipigwa risasi miaka ya nyuma kidogo. Kuna taarifa inasema bosi Tira ataka kufikisha bima kwa wenye kipato cha chini. Bosi Tira ataka kufikisha bima kwa wenye kipato cha chini. Ni habari ambayo ipo kwenye gazeti la Mwananchi. Kuna habari nyingine inasema Aga Khan watoa gari la wagonjwa kwa anayepumulia mashine ATCL kumpeleka India. Huyu ni mgonjwa ambaye Hivi karibuni tuliandika habari yake kuhusiana na anapumulia mipira na akawa anahitaji msaada masuala ya umeme. Kwa tatizo la umeme limetatuliwa, lakini kwa sasa hivi anahitaji kupelekwa hospitali kwa ajili ya kuchekiwa zaidi na matibabu zaidi. Kwa hiyo Aga Khan wametoa gari la wagonjwa na ATCL kumpeleka India. Tukiangazia pia kwenye taarifa, kuna makala hapa ambayo inasema Operation Entebbe, Idi Amin ajikakamua, aomba tena msaada Israel. Hii ni makala inaendelea na sasa nafikiri ni sehemu ya 11. Okay, tukija kwenye gazeti la Mwanaspoti sasa. Gazeti la Mwanaspoti muonekano wake ni kama unavyoonekana hivi sasa, mpenzi mtazamaji, na habari kubwa inasema Balinya Sibomana washika ushindi Yanga. Hiyo vita ya Yondani Were ni jasho damu. Kama unavyoona habari inasema Balinya Sibomana washika ushindi Yanga. Hiyo vita ya Yondani Were ni jasho na damu. Kuna habari nyingine inasema Kagere Boko watibua Simba, Ausem naye abadili gia, Kanda wawa mguu sawa. Kagere Boko watibua Simba, Ausem naye abadili gia, Kanda wawa mguu sawa. Kuna habari nyingine pia inasema Mkude Dilunga kumfuata Ninja. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inasema JPM kampa Mwakinyo jeuri mpya. Ni jeuri gani hiyo? Ukipata gazeti la Mwanaspoti utaisoma kwa undani habari hiyo. Kuna taarifa inasema pia Shishimbi Molinga subirini tu. Wasubiri nini? Nunua gazeti la Mwanaspoti utajisomea vizuri, utapata na kuielewa vizuri habari hiyo. Lakini pia kuna taarifa inasema Hafidhi, nimefilisika kisa Yanga ila Manji. Mbele yake kuna mwendelezo wa hiyo habari inasema nilifanya kwa kuwa sipendi Yanga ipate shida wakati nipo, nimetoa kila kitu kusaidia timu ninayoipenda na sijuti. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kuna habari pia inamuhusu Samatta na inasema Samatta shangwe kama lote. Samatta shangwe kama lote. Ni habari ipo kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ukijipatia gazeti hili utaisoma kwa upana zaidi na kuielewa kwa undani zaidi. Nikiangazia naona habari ndo hizo zilizopo kwenye kurasa za mbele. Hadi hapo tumefika mwisho. Ulikuwa na mimi kama nilivyosema, Baraka Samson. Bye bye.